Yes, mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana tena kwa mara nyingine kwenye chaneli pendwa kabisa, chaneli yako ambayo inakupa updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana tena sana kwenye mitandao ya kijamii. Habari kubwa ambazo zina nafasi kubwa au zimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV, lakini nikuombe mtazamaji wetu wa BeaTV usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram natumia jina la Beatus Emmanuel _TZ. Kuna picha fulani hivi ambayo nipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, nyuma ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Andika Beatus Emmanuel _TZ utani 4, lakini pia utakuwa unapata habari zetu za kimichezo na burudani, tetesi za usajili, ambapo kama tulivyojua kwamba bado miezi miwili kuelekea katika dirisha la kiangazi, dirisha la usajili. Lakini pia nako Facebook unaweza ukanipata kwa jina la Beatus Emmanuel, au sio bwana? Bwana, karibu sana kwenye tetesi za usajili kuelekea msimu wa 2024 2025, na hii ni BeaTV. Lakini pia hapa ndipo sehemu sahihi ya kupata habari za kimichezo na burudani, habari za usajili, habari za tetesi za usajili kuelekea msimu wa 2025 2026. Nadhani mnaniamini na nadhani mnanikubali kwa habari zangu ambazo hazina chenga chenga yoyote, ambazo hazina janja janja yoyote. Ni follow Instagram kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ, lakini pia kupitia bio yangu ya Facebook, ya Instagram, I mean ya YouTube, hapa hapa unaweza kupata linki zote za akaunti zangu zote na unaweza kunifollow na kupata habari zetu za kimichezo. Bwana, ni kwamba huyu anaitwa Jean Claude Girumugisha. Nadhani wengi mnamfahamu, mwamba ambaye anakipiga kana kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo ya Sudani, ambayo inashiriki hivi sasa ligi kuu ya Mauritania, ambayo inanolewa na kocha Florent Ibenge. Na nadhani Jean Claude Girumugisha mnamkumbuka na mnamfahamu katika michuano ya kimataifa ambapo pindi amekutana na Young Africans, lakini pia ni bara gani ambalo ameweza kulifanya katika michezo miwili ambayo ameweza kuicheza ya kimataifa, ikiwemo mchezo wa KTP Englebert Mazembe, mchezo wa MC Alger, lakini pia mchezo wa Young Africans, michezo mitatu ambayo ameweza kuicheza. Sasa nikwambie tu kwamba taarifa rasmi ni kwamba huyu ndiye mbadala wa Kennedy Musonda ambaye anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Baada ya msimu huu kumalizika, basi Kennedy Musonda atampisha mwamba huyu hapa, au atampisha mashine ya kazi Jean Claude Girumugisha ambaye anakipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman. Ni kwamba Engineer Hersi Said hivi sasa mwamba huyo amesaini mkataba wa awali wa kuitumikia klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Viongozi wa Young Africans wamevutiwa na kiwango cha mashine ya kazi, wamevutiwa na kiwango cha mwamba huyo hapa raia wa Burundi Jean Claude Girumugisha, ili aje kuziba pengo au kuchukua nafasi ya Mzambia ambaye anaitwa Kennedy Musonda. Na huyu mwamba huyu amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa na mwendelezo mzuri sasa katika michuano ya kimataifa na michuano ya ndani ya ligi kuu ya Mauritania. Amekuwa na kiwango bora sana, mchezaji tishio mpaka anatafutwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia ndani ya Afrika. Yani Serbia wanamtafuta, lakini pia Saudi Arabia, ligi ndogo ndogo zile za daraja la kwanza nao wanamtafuta, lakini Young Africans walikuwa wanamtafuta, lakini Young Africans tayari wamenasa saini yake na mambo huyu ambaye anaitwa Jean Claude Girumugisha amesaini mkataba wa awali wa kuitumikia Young Africans, mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Young Africans mpaka mwaka 2027 akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa huo ndio usajili wa kwanza kabisa wa Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Ni weka maoni yako au dondosha maoni yako au comment katika video hii. Ujio wa Jean Claude Girumugisha katika kikosi cha wananchi Young Africans anakuja kuongeza nini baada ya kuondoka kwa Kennedy Musonda ambaye hajaonesha kiwango kizuri katika msimu huu wa 2024 2025. Hii ni BeaTV, mtazamaji wetu, usiache kutufuatilia kwenye mitandao.
Yetu kama nilivyokuambia hapo awali ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu hii, lakini pia kucomment, kulike, kushare kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali. Hii ni BeaTV, nikusi bye bye.